Na mtazamaji, kwenye makala yetu maalum ya neno la wiki wiki hii, mwanahabari wetu Brenda Wanjala alifika mtaani kuulizia swala kuhusiana ama ufahamu kuhusiana na neno susu. Je, susu ni nini? Hebu tupate ufahamu wa baadhi ya majibu kutoka kwa Wakenya mbalimbali.
Susu vile mimi naielewa kwa lugha ya Kiswahili ni jina ya kiheshima ya kuita mamake mamako aliyemzaa, shosho yako yani.
Ningependa kula susu.
Susu. Ama ni hii lugha nasikianga mtu amesusia amekataa. Ama ni susu ni kugoma ama nini?
Nilipokuwa nyumbani likizo hii, tulienda matembezi na susu wangu kwenye uwanja mkuu wa KICC.
Ewe kijana, si uende ususu.
Sijui kwa leo sasa.
Na huwezi jaribu?
Ah, siwezi jaribu kwa leo maana sielewi kabisa.
Susu inamaanisha yaani ile hali ya kwenda kwa choo na kupii kwa kizungu yani kususu.
Ah, mimi sijui.
Linamaanisha ukiwa pale kwenye koti na kuna mashtaka, kama kuna lawyer, tuseme niko na kesi na wewe, naweza kususu. Unanipata?
Inaweza kuwa na hii tunaambianga watoto ati unaenda kususu, sijui kama ndio hiyo inamaanisha.
Kwenye hilo kesi niliweza kumsusu Brian kwa sababu ya kuniibia simu.
Jina naitwa Jacob Ghost Mulee, mtu wa Radio Jambo, alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Harambee Stars. Sasa nimeulizwa neno susu mwanzo nikafikiria ni kususu, lakini hususan susu mimi najua kwa maana yake Kiswahili sanifu ni maziwa. Inaonekana kwamba bei ya susu itaongezeka ushuru wa mkate utakapoongezeka, maanake kuna mambo ambayo yanaenda sambamba.
Na mtazamaji, Ghost hapo ametupatia maana mmojawapo ya neno susu ambayo ni maziwa. Lakini kando na hilo, susu ni ile sehemu ambapo vyombo huwekwa kwa ajili ya kukauka baada ya kuviosha. Haswa kule manyumbani kuna zile kwa lugha ya kimombo ni rack. Zile rack ambazo huwa zimetengenezwa kwa miti ama kwa majumbani mwetu hivi sasa kuna yale ya kisasa. So hicho sehemu ambacho vyombo huwekwa ili kukauka baada ya kuoshwa ndiyo huitwa susu. Na susu pia umepata ufahamu kuwa ni maziwa, ni neno ambalo lina kisawe chake. Ni neno ambalo lina maana mbili tofauti kumaanisha hivyo. Na mtazamaji, ni hayo tu.